Na ndani ya yote ni yeye anayetawala. Ufalme wake siku moja ndio utakaosimama, hakutakuwa na ufalme mwingine wowote. Falme za dunia hii ni kama kivuli tu cha ufalme kamili wa Bwana. Ufalme wake ni wa haki, ufalme wake ni wa milele. Tunaposoma katika kitabu cha Ufunuo, tunaona namna ambayo katika ufalme wake utakapokuwa dhahiri, utakapodhihirishwa. Maandiko yanasema ya kwamba utamwona kama alivyo, hatakuwa na sababu tena uhitaji wa jambo lingine kama nuru ya jua ama mwezi ama umeme au vitu vyote vingine vyote vilivyo duniani hapa. Yeye ndo atakuwa nuru katika ufalme huo. Yeye ndo atakuwa Bwana katika ufalme huo. Ufalme wake ni wa hakika na ni wa milele. Biblia imedhihirisha na kuweka wazi kabisa maandiko yanayodhihirisha ya kwamba ufalme wa Mungu unakuja. Lakini wakati tulionao huu, Bwana ni mfalme katika roho. Ulimwengu wa roho, yeye ndio mfalme na anatawala, na kwa watu waliowaita anatuongoza katika roho zetu, na amemtuma mwakilishi Roho Mtakatifu anayeongoza maisha yetu, anayetuelekeza katika haki, maana ufalme huo ni wa haki. Kwa hiyo Roho Mtakatifu amekuja maishani mwetu, ambaye anatuongoza, anayefafanua haki na anayeweka kweli, anayefafanua na kuweka uwazi kabisa hata uovu, ili watu wapate kuchagua. Yeye ndiye hakimu katika roho zetu. Ndio maana wakati mwingine mtu akikosa, baadaye anaweza kujirudi. Katika somo la asubuhi tumemwona Mfalme Daudi baada ya kukosa alijirudi tena, kwa maana alipotea njia, akapoteza haki, akawa nje ya ufalme wa Mungu, akachoma moyo wake, akaumia, dhamiri yake akamchoma. Kwa hiyo akajirudi, akaamua kujirudi na kujitengeneza ili aendane sawa sawa na ufalme wa Mungu. Mungu anatamani atawale maisha yetu, anatamani aongoze maisha yetu, anatamani aongoze familia zetu, anatamani aongoze nchi yetu, anatamani aongoze Watanzania, anatamani aongoze dunia nzima. Ndio maana watuma watu mataifa mbalimbali kupeleka habari njema, kuambia watu watubu, watengeneze mambo yao, kwa maana ufalme wake umekaribia. Na sasa ufalme wake ndio uko karibu kabisa. Haleluya! Na sisi wote tutashuhudia tutakaposimama mbele ya mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Sasa anatawala katika roho na ameleta neno lake lituongoze, liweze kutawala mioyo yetu na maisha yetu, tuweze kuenenda sawasawa na ufalme wa Mungu. Lakini ufalme wake utakuwa dhahiri. Maandiko yanasema ya kwamba atakapodhihirishwa tutafanana naye na tena tutatawala pamoja naye. Nitike amen. Hilo ni jambo la baraka lenye matumaini. Wakati mwingine tunaweza ya kidunia yakaondoa matumaini yetu, tukachanganyikiwa kama wale ambao hawana matumaini. Lakini Roho wa Bwana yupo na neno la Mungu lipo ili kuuisha matumaini yako ya kwamba yuko Bwana anayetawala, yuko Bwana anayemiliki, yuko Bwana anayetetea watu, yuko Bwana anayedhihirisha nguvu zake na uweza wake. Na maandiko yanasema kwamba alipo Bwana uhuru upo. Ina maana kwa kuwa Roho Bwana yuko katikati yetu, amedhihirisha Bwana hata katika sifa, kwa hiyo uhuru upo. Shetani hana mamlaka wala kazi zake hazina mamlaka, maana mtawala yuko hapa.